Fitness Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko warehouse hapa Masaki katika tukio zima la upimaji uzito wa mabondia watakaocheza pambano la kimataifa siku ya kesho litakayofanyika ndani ya ukumbi huu wa warehouse kati ya Ibrahim Class na Saidi Chino.
Tupima uzito leo fresh, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na vile vile napenda kushukuru pia viongozi wangu walionisapoti kata hili. Kuna Blaza Libanika ambayo mabasi ya Mwanza, na vile vile kuna Blaza Alimo kutoka Mabibo Soweto. Pia napenda kushukuru pia Azam TV kwa support kubwa. Pia kushukuru pia Mdame Promotion, pia na Lobby One Farmers kwa support kubwa, na wengine wote ambao waliohusika katika hili, pia vile na Mafia Boxing Promotion kwa support kubwa sana mpaka sasa nimefika, niko vizuri. Kwa sababu nimejiandaa vizuri katika pambano hili mpaka sasa hivi. Ninachosema kwamba tukutane kesho. Mechi yangu ilikuwa leo kupima ndio uzito ambao nilikuwa nafanya sana, nakashikwa tabu na kula kidogo kiasi kwa sababu nini? Ni balance weight. Mechi ishaisha. Ajipange. Afanye mazoezi, kama hajafanya mazoezi sasa hivi tena hawezi kufanya tena. Yaani ajipange, kama hajafanya mazoezi kibarua atakacho nacho kesho atakiona, siwezi kumhadisia sasa hivi.
Kwa nini mnachelewa kwenye kupima uzito mabondia? Hii ni kwa sababu gani?
Kila mtu na imani yake, sijui wenyewe labda ndio kwa sababu hiyo ni utovu wa nidhamu katika wenyewe viongozi wake wanamsimamia. Na kwa sababu kwa mtu una nidhamu, unajua kabisa muda wa kupima uzito ni kiasi fulani na ni muda fulani unakuwa na wahi, lakini hiyo naona nidhamu ni mbovu katika kamati yake yenyewe ni mbovu. Kwa sababu yani hawajajipanga fresh, yani hawajui wanakifanya nini. Kwa hiyo na kesho akija nasi watakuwa hawajajua anakuja kufanya nini. Ndio hapo watakuja kuwapiga vizuri, warudi kwao tena hivyo hivyo.
Eh bwana poa.
Na kwa hebu tuambie kuhusiana na fight siku ya kesho.
Kama kawaida.
Naona kuna utata katika swala la uzito. Ibrahim Class ameshapima kilo na wewe mmetofautiana katika muda wa kupima kilo, nini tatizo?
Ibrahim Class kapima kilo kamuona nani? Mimi ndo nafika hapa naambiwa Ibrahim Class kishapima kilo kamuona nani? Huu ni ubingwa huu. Tunacheza ubingwa kilo 59.5 super featherweight. Inatakiwa upime uzito, tupime uzito wote. Mimi niko tayari kupima uzito ila Ibrahim Class aje tupime wote uzito. Aione kilo yangu niione kilo yake. Ya.
Lakini sasa anadai kwamba amewahi, ameshapima, wewe umechelewa.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani umeona sio wengine wanacheza sana mechi nje. Unafika Ulaya unaambiwa weight kesho ni saa 5, unakuja kupimishwa kilo saa 11 jioni. Na huna la kufanya kwamba ni lazima upime kwa sababu siku haijabadilika. Kwa hiyo hata tukiambiwa uzito sisi ni saa 10 jioni, ilikuwa lazima tuje tupime uzito. Kwa sababu leo ni siku ya uzito. Leo si siku ya uzito, kesho siku ya fight. Lazima tupime uzito. Sasa inakuwaje aondoke? Anasema nimechelewa, nimechelewa muda gani? Hii saa ngapi? Aje tupime uzito kesho zipigwe.
Okay.
Janja janja, usije kuniambia tu kwamba eti uzito keshapima kamuona nani? Kocha wangu hajamuona, hakuna mtu yote alomuona kwamba uzito hakuna. Wewe kesho unipandishe, wewe unaweza kunipandisha kwenye ringi kesho mimi na kilo zangu 59.5 nipandishe kilo uzito na mtu umchezeshe ubingwa na mtu ana kilo 62. Mimi nimekata uzito niko in weight na yeye aje tuone kilo zake ziko sawa, kesho zipigwe. Hivyo.
Kocha, mambo vipi?
Safi safi kabisa.
Hebu tuambie inakuwaje hapo?
Kiuhalisia ni kwamba kilichofanyika wamefanya makosa. Kiuhalisia ni kwamba leo ni siku ya kupima uzito na siku haijaisha. Na utaratibu unatakiwa mabondia wote wawili wakutane, kila mmoja apande kwenye ring, kwenye mzani, mwenzie ashuhudie uzito wake. Na viongozi wa upande wa pili pia waone. Kwa hiyo kilichofanyika Ibrahim Class kupima na kuondoka, hiyo iko sahihi. Ibrahim Class aje apande kwenye mzani, uzito upimwe, kesho watu waruke.
Kwa hiyo siku ya kesho pambano lipo, mechi ipo.
Mechi itakuwepo endapo Ibrahim Class atakuja kupanda hapa kuja kupima uzani. Akipima uzito mechi ipo kama kawaida.
Asante sana.
Bwana, naweza kusema kitu kimoja kwamba mimi nimepima na viongozi wote, na sisi kama pia kwa wetu Azam TV yote zinaonyesha live na viongozi wote wameona live na watu wametangaza pia live kilo zangu nilizocheza, nilizopima. Mimi viongozi sio ndugu zangu, umeona? Yeye kaja yeye kama bondia, mtovu wa nidhamu kutoka kwao Mbezi huko shamba shamba piga debe hawa na wale midevu midevu wale, wezi wezi tu wale. Kwa hiyo wanakuja hapa wanaanza kusema sisi tupime tena. Yaani ile kwanza ni watovu wa nidhamu. Hawana yani nidhamu, yani uongozi wake wote wale. Inshallah mimi wapumbavu wote wapumbavu na watukana wote wapumbavu. Kwa sababu ni akili zao ni mbovu. Tumepangwa muda kamili kuja kupima hapa, wanachelewa kuja kupima. Wafika hapa wanaanza kuleta complaint kutoka huko Mbezi, siku kupiga nini huko. Wanakuja hapa Mbezi, wanaanza kupiga makelele muda wa kupima. Kwani hajui maana muda ni nini? Sisi tunaenda kizungu bwana, mimi professional, naenda kizungu umeona? Mimi siendi Kiswahili kama naenda Uswahili swahili Mbezi wapeleke huko kwao. Mimi nafanya kazi baba. Hii kazi yangu mimi naitegemea afu na kila kitu kinaanza kwa kesho. Yaani kama anataka kucheza acheze, kama anataka kucheza atimke. Aenda akapiga debe Mbezi huko. Kesho kazi anayo. Yaani kesho Chino. Kesho baba kazi unayo. Yaani kazi kesho si nyepesi. Hey, wewe loga chinja, wewe ni loga, chinja paka, chinja bata, chinja hata mama yako, chinja hata mwanao. Kesho unalala baba. Maneno haya si maneno haya anaongea mimi kwamba kesho unalala. Mapema imeisha hiyo.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.